Nikatoka nje, ile nafungua mlango wangu, akarudi ndani akafunga mlango wake. Mi nilivyofika hapa nikaita, akaitika, kamsalimia akaitika. Nikamwambia, "Baba, unaendeleaje?" Akaniambia ni mbaya. Nikamwambia, "Ni mbaya nini?" Kuangalia mlangoni nikaona damu. Nikashindwa kuvumilia, nikakimbia nikipiga kelele. Karudi kwangu nikamwambia mme wangu, babu ameua. Kitu kilichomsababisha akamuua mke wake, sisi kama majirani hatujui, ila mama marehemu alikuwa anatuambia baba ni mgonjwa. Baba kuna saa anasema kuna watu wanamfuatilia, kwa hiyo anakaa anatembea na panga, na ikifika saa 12 anafunga mlango, saa 12 jioni anafunga mlango, wanaingia yeye na mke wake ndani, wanajifungia. Anasema nje kuna watu wanamfuatilia.
Nitieni polisi ndo nifungue. Sasa Yesu tukarudi nyuma. Rudi nyuma, mara yule bibi akasogea hapo. Yule mzee akafungua dirisha akamwambia, "Mama, mama, naomba ulete kitenge uje umfunike mama Esther. Nimeshamuua, yuko hapo chini." Sisi saa hiyo hatukusogea. Baada ya hapo hata kuokoa watu hakusogea. Muda sio muda, wanaume wakafanya mchakato wa kutafuta mwenyekiti, balozi na majirani na kijana wake kama hivyo, akapigiwa simu. Kweli kijana alionyesha ushirikiano, akaja. Alivyokuja akapiga simu polisi kijana.